Katika ule ule mwendelezo wa CGK Africa juu ya semina fupi fupi zinazowafanya vijana kujitambua katika maeneo mbalimbali. Leo alikuwa nikijitambua katika eneo zima la fedha, Youth Financial Literacy, nidhamu ya fedha kwa vijana imekaa vipi? Dhimu iliyopita ilikuwa ni the art of setting actionable goals, yani sanaa ya kuweka mipango inayotekelezeka. Ndani yake kulikuwa kuna masuala mazima ya kuwa na partner, accountable partner, kulikuwa kuna mentorship na vitu vingine vingi. Niko na mshiriki ulikuwa kwenye semina iliyopita, namna gani ili kujenga, lakini tuambie kwa namna ile ile ya kwamba kuwa na mtu anaitwa accountable partner kwenye maisha yako, namna gani anaweza kusababisha ukawa na nidhamu ya fedha pia.
Asante. Mi naitwa Mary Kiria, ni mwenyekiti wa taasisi ya Ladies of Value, lakini pia mimi ni mhamasishaji mzuri sana kwenye masuala ya fedha, uwekezaji na biashara kwa vijana na kwa mabinti hasa. Kwa sababu ninafahamu kwa maana ukiwa na fedha inakusaidia sana, inakujenga kama wewe kijana, lakini pia hasa kwa mabinti. Umeuliza swali zuri kwa maana jinsi gani ambavyo accountability partner anaweza akakusaidia kwenye masuala ya kifedha. Wiki iliyopita tulizungumza kuhusiana na jinsi gani ambavyo kutake actionable plans. Na kwa wiki hii tumezungumza kwenye masuala ya financial education, financial literacy, jinsi gani ambavyo masuala mazima ya fedha, uwekezaji na vitu kama hivyo. Sasa accountability partner ni mtu ambaye anakusaidia wewe kuwa na nidhamu, kukujengea nidhamu. Mathalan mfano, mimi labda nimejiwekea target mwaka huu, labda nataka kuingia kwenye soko labda la hisa. Jinsi gani ambavyo natakiwa nimtafute mtu ambaye ataniwezesha mimi kuweza kuwa na hiyo nidhamu, kuhakikisha lile lengo ambalo nimeliweka kwa mwaka huu labda kununua hisa labda hati fungani kuweza kulitimiza. Na mtu huyu cha kwanza awe ana sifa zifuatazo. Cha kwanza ni mtu ambaye anaweza akanifokea. Sio rafiki mshikaji anambia, "Ah bwana, nimekwama siwezi kufanya." Hapana, ni mtu ambaye cha kwanza awe, inawezekana asikuzidi umri, lakini ni mtu ambaye ana uwezo wa kukupigia simu na kukuuliza kwa nini hukufanya? Na wewe unatakiwa umpatie majibu kwa sababu gani haukufanya. Lakini mtu pia ambaye naye mwenyewe awe anafanya kile ambacho unatamani kuweza kukifanya. Sio mathalan labda mimi nataka kununua labda hisa, lakini mtu ambaye anatafuta awe accountable partner, yeye afanye. Kwa hiyo hataweza kunihamasisha mimi kuweza kufanya kile ambacho kitu nataka kukifanya. Lakini pia ni mtu awe na dhamira ya dhati. Kwa sababu gani nasema dhamira ya dhati? Ni mtu ambaye ana uwezo kuhakikisha kwamba lile jambo ambalo umeplan uweze kulifikia. Kwa maana awe na yeye na ule moyo wa kukusukuma kuendelea kulifanya lile jambo, kuhakikisha kwamba linaweza likatimiza. Lakini pia kwa vijana, accountable partner ni mtu muhimu sana, si tu kwenye masuala ya fedha, kwenye masuala pia ya elimu kuna watu wana accountable partner, kwenye masuala pia ya watu ambao hawasomi vitabu kuna watu accountable partner, kwamba leo nimesoma kitabu fulani, mwezi huu labda nataka kusoma vitabu fulani. Accountable anakusaidia wewe kukuwezesha kufikia kwenye lengo lako ambalo unataka kuweza kulifikia.
Unazungumzia swala la partner, mimi nawezaje nikampata? Sina maswala zima ya fedha. Tunaambia kwamba fedha inavutia, yani kila mtu anatamani kukaa karibu na uwaridi maana linanukia. Nampataje huyo mtu na kujua kabisa huyu hajafuata fedha niliyoko nayo nahitaji kuwekeza, lakini amefuata malengo niliyoko nayo na anahitaji kunisaidia?
Sawa. Kwanza, accountable partner ni mtu ambaye haumlipi, yani makubaliano. Mathalan mfano kama mimi labda najihusisha, labda nimeanza kuwekeza kidogo kidogo kwenye masuala ya hati fungani, masuala ya hisa. Unanifuata, unaniambia bwana, mimi changamoto yangu mimi nikiwa peke yangu, nikijiwekea malengo labda nikishika tu fedha nasikia mdudu kichwani anakuja ananiambia kidimbwi kidimbwi nikaogelee. Sasa mimi naweza kukusaidia kwamba aha, nikijua kwamba wewe changamoto yako ni hiyo, kwamba mwisho wa mwezi ukifika, kama wewe ni mwajiriwa, kwamba nakukumbusha fulani, alo kesi ya naona mwisho wa mwezi umefika na najua sasa hivi umeingiziwa mshahara, tafadhali kiwango ambacho tumekubaliana kama ni 10% of the salary yako ile, tafadhali tunachukua, hakikisha umeweka, hakikisha umenunua hisa, hakikisha labda kama umeweka akiba benki, na hakikisha kwamba unanitumia ile receipt kama ni WhatsApp ama ni vyovyote vile, hakikisha kwamba umeverify kwamba ile jambo ambalo tumekubaliana umelifanya. Hiyo inakuwa inakusaidia. Lakini pia accountable partner, sijajua kuna wengine ambao hauwezi ukawalipa, unamuomba tu akusaidie ili kuweza kuwa na tabia zile ambazo zinakusaidia wewe kuweza kuwa na mafanikio. Kwa hiyo unaweza ukatafuta mtu ambaye kwamba ni serious, lakini ni mtu ambaye ana uwezo akakupigia simu akakufokea, akakuambia kwamba hicho unachofanya sio. Sio yule mtu ambaye ni mshikaji wako usema, ah bana kesi, Hujaweka, basi fresh tu kama hujaweka, ni maisha yako. Lakini mtu yule ambaye anakuwa serious, kwa sababu hii ni kitu ambacho ni serious kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya plani yako, ili iweze kukusaidia. Ni mtu yule ambaye anaweza akakupigia simu anytime, kwa nini ukufanya hichi? Sio yule mtu ushikaji tu mwingi, kama hujaweka fresh tu fresh, hapana, haitakiwi kuwa hivyo. Kwa hiyo mtu ambaye unaona kabisa kwamba huyu sijazoeana naye sana, ninaheshimiana naye kwa mipaka fulani ambayo anaweza akanisaidia kuweza kufikia lengo langu.
Tunazungumzia swala zima la hisa. Inaonekana kama ni sehemu moja ya mtu kuwa na nidhamu ya fedha, kuweka fedha yake, lakini ikazalisha na kumsababishia hapo mbeleni kuwa na mafanikio ambayo saa nyingine hata hakuyatarajia. Tunaangalia nini kwenye soko la hisa, na kabla sijaweka mimi kama kijana napaswa nijue vitu gani zaidi?
Okay, kwenye soko la hisa kuna vitu ambavyo unatakiwa kuangalia kama ulivyosema. Sasa inategemea na wewe unataka kuwekeza kwenye nini, kwa sababu kuna mabenki, kuna simu sasa hivi wameingia, kuna DSE nao pia wanauza hisa. Nini ambacho lengo lako, yaani unapenda nini? Mathalan mfano kama mimi nimewekeza kwenye mambo ya ujenzi, makampuni ya ujenzi, kwa maana wanazalisha bidhaa ambazo watu wanatumia kujenga, lakini pia kwenye mabenki. Kwa hiyo kuna criteria ambazo mtu anaweza akawa anaziangalia. Cha kwanza, kuna mtu anaweza akaangalia bei ya hiyo hisa ambayo iko sokoni inauzwa kiasi gani, lakini pia mwingine anaweza kaangalia pia gawio. Sasa inategemea mtu yuko interested na nini. Mfano mathalan, kuna mwingine anaweza kaangalia bei ya kampuni, hisa zinauzwa shilingi ngapi kwa sasa hivi, akanunua kutokana kwamba labda hisa hizo zinauzwa kwa bei ndogo. Lakini mwingine anaenda mbali na kuangalia kwamba dividend ama lile gawio ambalo analipata kutokana na kampuni fulani, kwamba kampuni fulani inawezekana bei zake ni juu, lakini gawio yake ni nzuri na sustainability yake katika market iko vizuri, kwa maana ya misuli ambayo imekutana nayo mpaka sasa hivi kwenye soko la hisa, kwa sababu kuna nyingine inawezekana zikawa zinauzwa bei rahisi, lakini sustainability yake kwenye soko la hisa ikawa inacheza cheza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweza ukaviconsider. Cha kwanza inawezekana ikawa ni bei, lakini cha pili inawezekana ikawa ni gawio mtu analiangalia, lakini mingine zaidi, unaenda mbele zaidi, unaweza kuangalia sustainability ya hiyo kampuni tokea imeanza kuuza hisa zake.
Mimi nina lile swali la mwisho, sema la kufungia. Tunamwachaje kijana na aelewe nini kwanza, kuanzia kwenye swala zima la kuweka malengo, lakini namna gani anaweza kuyatimiza, aweke mipango ipi, yani zile keynotes za kufuata ili aweze kutimiza malengo. Sisi ni vijana, tunazungumza, tunasaidiana vijana kama vijana, lakini pia kwenye swala zima la kuweka fedha wanazingatia nini? Nini jinyime, vitu gani ni jiepushe navyo ili kuhakikisha ninakuwa na nidhamu nzuri ya fedha ambayo itasababishia maendeleo endelevu. Hapo yanasema sustainable development.
Sawa, asante. Cha kwanza ambacho namshauri kijana anayetazama video hii, kuna ukipata mshahara wako, inawezekana ukawa una mshahara, inawezekana ukawa unafanya biashara. Cha kwanza mimi naamini ni kwa Mwenyezi Mungu 10% ama tithe. Unatoa 10% kwa Mungu. Hiyo ni compulsory, iko lazima. Kinachobaki 90%. Wengine wanafanya kwamba wanatoa 50% kwenda kwenye ndoto zao. Then 10% nyingine anatoa kwenye investment. Nyingine zinazobaki kwa ajili ya matumizi, either labda kama anatumia kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na kadhalika. Lakini hizo ni main compulsory kwamba mtu lazima aweke kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia mwingine lazima awekeze kwenye ndoto, uwekezaji pia, na kinachobaki ndo uweze kutumia wewe. Kwa sababu kitabu kimoja kinaitwa The Richest Man in the Babylon anasema kwamba pesa yote ambayo unaipata hakikisha unajilipa wewe kwanza kabla hujatumia kwenye matumizi yako yoyote yale. Kujilipa ni kwa maana gani? Kujilipa ni kwa maana kutoa saving yako, kutoa ile uwekezaji wako, lakini pia kutoa ile pesa ambayo unaweza ukaweka kwa ajili ya ndoto yako. Labda unatamani siku moja kuwa na gari, unatamani siku moja kuwa na nyumba, unatoa hiyo percent ya kwa ajili ya kuwezesha wewe katika masuala mazima ya ndoto zako. Na hizo nyingine inayobaki spending na vitu kama hivyo ambavyo vya kawaida ambavyo monthly ambavyo basically lazima uweze kuvilipa.
Nikushukuru sana kwa muda wako na asante sana kwa kushare nasi haya machache ndani ya Jitambueforums TV. Mtazamaji wa Jitambueforums TV, endelea kusubscribe, like, share na comment. Mimi ni Mr. Sam Fact MC Sam the Megatron Voice, your lovable presenter Samson Kesi. Nilikuwa hapa Aura Suite Upanga jijini Dar es Salaam katika hii dhimu inayohusiana na Youth Financial Literacy, elimu ya nidhamu ya fedha. Usishtuke sana, hayo ni machache katika mengi yaliyojiri hapa.